Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa ajili hiyo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Haleluya. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yani kadiri tunavyotenda dhambi sisi tunakuwa watoto wa Shetani. Kadiri tunavyotenda dhambi tunaingia ndani ya Ibilisi, tunakuwa ndani ya Shetani. Shetani hawezi kupasuka tumbo tuingie ndani yake, lakini tunaingia kwenye uwepo wa Ibilisi. Uwepo wa maovu unatuzunguka. Kwa hiyo tunafunikwa na uovu. Kwa hiyo the ownership, hati miliki ya kwako anakuwa nayo Ibilisi. Anasema huyu ni wangu. Na yeye ndio anaamua juu ya kesho yako. Anaamua unywe nini, ataamua unywe pombe, utakunywa pombe. Anaamua ulale wapi, anaamua usilale leo nyumbani, utalala atakapochagua kulala wewe, ambapo sitaki kusema. Anaamua ile atmosphere, uwepo uliokuzunguka, uwepo uliokufunika ndio una control emotions zako na hisia zako na maamuzi yako na miguu yako. Ukiona umekuja kanisani, kilichokuleta kuna uwepo fulani ambao umekusukuma. Leo ni Jumapili, kama kwaya walivyoimba kwamba yule mmoja anamshawishi, kuna uwepo, yuko ndani ya uwepo fulani ambao ule uwepo kila akishika jembe hivi unamwambia utaenda, utaenda. Anashika hivi, anavaa mabuti, anayavua. Kwa nini? Ule uwepo unamzidi nguvu, anasema acha niende. Ameamka na vita nyumbani, vita mbaya kabisa, wamepigana na majirani wote wamesikia. Anasema sasa naendaje kanisani, nitaona aibu, nitaona kitu kinamsukuma, kinamsukuma, anasema why liwalo na liwe, acha waniseme naenda. Anaenda kwa sababu ule uwepo wa Mungu haumpi mpenyo wa kukataa kufuata hiyo sauti inayomwambia nenda kanisani. Kwa hiyo uwepo wa Ibilisi unapomtawala mtu, kwenda kanisani anakuwa mzito, kwenda kwenye maovu anakuwa mepesi. Uwepo wa Mungu unapomfunika mtu, unamsukuma kuwa mwepesi kwenda kwenye mambo ya Mungu, unamnyima kutenda mambo ya Ibilisi. Ukiwa ndani ya Yesu, utasikia mwepesi kutoa laki wakati umeombwa au wenzako wametoa 10,000, utajisikia kutoa mwepesi kutoa laki. Na saa nyingine unaweza ukarudi nyumbani ukajiuliza nimetoaje ile hela yote, kwa sababu kuna wingu lilikufunika na likakuzidi nguvu, likakwambia toa, ukatoa. Lakini uwepo wa Ibilisi unapokufunika, ukiambiwa toa 20,000 unanungunika. Ukifika hapo stendi, mwanamke mmoja akifanya tu hivi kidogo hivi kakalio, unampa hela yote na unarudi nyumbani huna 100. Kwa hiyo ni rahisi kupoteza hela kwenye uzinzi kuliko kutoa kanisani, kutokana na kiwango cha uwepo uliokufunika. Ni rahisi kunywa baa ukamaliza makreti ukawa mzito kutoa 10,000 ya sadaka za umoja kutokana na uwepo uliokufunika. Kwa hiyo azitendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana yake uko ndani ya Ibilisi, na Ibilisi anaamua pesa yako upeleke wapi. Yeye ndo ataamua pesa yako iliyo na michepuko ama ijenge nyumba. Yeye ndo atakayeamua pesa yako ipotelee baa ama ukaongeze mashamba. Kilichokufunika ndani, aliye ndani yako na ndani yake uliyeko, ndiye anayeamua juu ya maisha yako. Yohana akasema azitendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa lugha nyingine, anayetenda dhambi yuko ndani ya Ibilisi na hana maamuzi juu ya maisha yake, bali aliyeko ndani yake ndio anaamua juu ya maisha yake. Kwa kusudi hili ya kwamba yuko Ibilisi anayeiba nafsi za watu, yuko Ibilisi anayecontrol maisha ya watu. Kwa kusudi hili alidhihirishwa Kristo Yesu, yani alifunuliwa, kwa sababu alikuwepo tangu kabla, kwa sababu Yesu ni Mungu. Kama Yesu ni Mungu, alikuwepo tangu kabla, lakini alikuwa haonekani kwa macho ya damu na nyama. Kwa kusudi la dhambi kuzidi duniani alidhihirishwa. Maana yake alifunuliwa kutoka rohoni, akadhihirishwa katika macho ya damu na nyama, akazaliwa na Bikira Mariam ili azivunje kazi za shetani ambazo ni ulevi, ni uzinzi, ni ushirikina, ni kensa, ni presha, ni sukari, ni kila aina ya mateso ambayo mwanadamu alipitia. Sasa ili uweze kuzishinda hizo kazi za shetani, unahitaji kuchukua hatua, ku step out, yani kuchomoka kwenye uwepo wa shetani na kuingia kwenye uwepo wake yeye ambaye ana uzima. Haleluya. Haleluya.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kukaa ndani ya Yesu ni kujitenga na dhambi. Kukaa nje ya Yesu ni kuishi katika dhambi.